Sit down and get to hear what the Lord is doing in the lives of his people. Au vipi, Kroba?
An awesome time this particular morning.
Okay. Well, there we go. Today we are speaking about forgiveness. We are saying forgiving, forgetting. Sijui kama ni jambo ambalo wewe unaweza kufanya, kusamehe na kusahau. Tunazungumza leo na mwanadada ambaye amepitia mambo mazito tu katika maisha yake. She will express herself better in Swahili, so we believe it's gonna be well. Karibu sana Hannah. Yes, karibu sana. Na asante kuja studioni. Ni mara yako ya kwanza kuwa kwenye television?
Ni mara ya kwanza.
Yes, karibu sana.
Yeah. Asante.
Kuna wakati mmoja ulituma ujumbe kwenye Radio Maisha, kipindi cha asubuhi, na ukasema uko na tatizo fulani, na hilo tatizo watu walizungumzia, na baadaye msaada ukaanza kuja one after the other.
Yeah. Ndio.
Baadaye tukakutana na wewe na tukataka kujua, tuanze tu, ulianzia wapi? Tuseme background yako tukiendelea.
Okay, mimi ni Hannah. Nilizaliwa sehemu za Naivasha, mtaa wa Kinamba. Nikakulia huko, nikasoma mpaka darasa la 8. Nilivyomaliza sikufaulu kuendelea na masomo.
Yes.
Nikasumbukana siku kidogo hapo, lakini kulikuwa na jirani. Babake alikuwa anaishi sehemu za Mombasa. Akaniambia tunaweza enda kutafuta kibarua sehemu za Mombasa.
Kabla ya pale ulipokuwa unasoma, ulikuwa na wazazi wote wawili, mama na baba, na maisha yalikuwaje ukiwa pale primary school?
Sikuwa na wazazi wawili, but kuna mzee alikuwa anakuja nyumbani, lakini si my biological father. Nilikuwa tu na mama peke yake, na mama alikuwa ni mtu alikuwa anaenda anakunywa pombe. Sasa alikuwa tu ni mzazi wa kusumbua kila wakati. Hata masomo yangu nilitatizika, hata kumaliza hiyo darasa la 8 ilikuwa tu ni kutatizika, hata fee ikawa imefika mahali imekosekana. Headmaster akajitolea, akanilipia kusudi nifanye mtihani. Na nilivyomaliza mtihani sikuweza kuendelea kwa sababu hata mama mwenyewe ni mtu alikuwa ashughuliki, alikuwa ni mtu mwenye sana anajiingiza kwa ulevi, yani ni mtu mwenye hata ashughuliki na mtoto wake. Na
Tuseme alikuwa ni mlevi?
Yeah.
Ni wewe peke yako ulikuwa mtoto?
Ni mimi peke yangu nilikuwa mtoto.
Yes.
Na aliniambia alikuwa na watoto wengine, lakini alikuwa anapata wakifariki. Sasa mimi ndio nilikuwa tu nikiwa mtoto wake peke yake.
Okay.
Yes.
Aha, kisha ukaenda Mombasa.
Ndio.
Kutafuta kazi baada ya standard yetu. Ulikuwa msichana mchanga bado, miaka ngapi?
Nilikuwa 18 years. Japo nilichelewa kumaliza darasa 8, nilikuwa 18 years.
Okay.
Yeah.
Ukafika Mombasa.
Nikafika Mombasa.
Kazi ukaanza?
Nikakaa kidogo, miezi kidogo, nilifika mwezi wa 3, nikakaa mpaka mwezi wa 8 ndio nikapata kibarua. Lakini nikapata kibarua cha nyumba, nikafanya fanya, kikakatika, tena nikapata mahali pengine kikakatika. Sasa ikawa tena nimepata mahali kwa cottage nyingine inaitwa Nine Lines.
Okay.
Sehemu za Southern huko. Nikafanya, ndio nikakuja nikakutana na bwana ambaye alikuwa amenioa.
Haya. Mlikutana aje, wapi?
Katika hiyo Nine Lines naye alikuwa anafanya kazi cottage fulani, alikuwa waiter.
Okay.
Sasa katika kule kutoka, mimi natoka kazi na yeye anatoka kazi, tukakutana ndani ya matatu, tukaongea, tukaelewana, tukaanza urafiki.
Yes.
Tukakaa miezi miwili na urafiki, alafu sasa ndio tukaanza kuishi pamoja.
Aha. Ulikuwa unajua alikueleza pali anatoka kabla mwanze kuishi pamoja, pali ametoka, mlikubaliana mtaolewa officially siku moja ama ilikuwaje?
Aliniambia tunaweza oana officially, but akaniambia kwa wakati huo hakuwa na fedha.
Aha.
Sasa ikabidi nikasubiri, lakini nilimuulizia kwenye anatoka, akaniambia anatoka sehemu za Butere, Mumias.
Yes.
Na sehemu hizo sijawahi fika.
Yes.
Yeah.
Kwa hivyo mkaishi pamoja.
Tukaishi pamoja, alafu akawa na matatizo ya kiafya, akasema anatoka huko, atakuja huko Mombasa.
Kukuja Nairobi sasa.
Akatoka, sasa tutatoka Mombasa tutakuja Nairobi kwa sababu ya hali yake ya kiafya.
Ehe, alikuwa ni mtu anakunywa, alikuwa mtu wa aina gani?
Alikuwa anakunywa hapo. Hata tukiwa Mombasa bado alikuwa anakunywa. Yeah.
Kukunywa kabisa.
Wakati huo alikuwa anakunywa kabisa, pombe kabisa, mpaka saa zingine hata ilikuwa inabidi hata kutembea anakuja tu, yani hajiwezi kabisa.
Yes.
Akifika hata kuamka ukimwamsha hawezi kuamka. Hata saa zingine analetwa na marafiki zake.
Aha.
Yeah.
Mlipata mtoto kabla mkuje Nairobi ama ilikuwa vipi?
Nilipata mimba lakini bahati mbaya ikatoka. Ndio tulivyotoka na Mombasa tukakuja Nairobi ndio mimba ikatoka. Tulivyofika hapa tena sikukaa muda mrefu tena sasa ndio nikapata mimba ya huyu mtoto mkubwa.
Ukapata.
Yeah.
Okay, ambaye yuko miaka ngapi sasa?
Ni miaka 3 na ya 3 years.
Okay.
Yeah.
Haya, tueleze mlifika Nairobi maisha iliendeleaje? Sasa tuendelee.
Maisha ilianza tu vizuri, tulianza tu vizuri, lakini yeye shida moja ni kwamba huwezi kumuelewa ni mtu aina gani. 'Cause mkikaa naye muda kidogo, hamwezi maliza hata kama pengine penye mmehamia, hamwezi maliza hata maybe 6 months, hata kama mwaka. Anakaa tu, anakuja pengine amekuacha, anakuja anakuambia mimi leo hapa sikai, mimi naenda. Yaani amekuwa ni mtu mwenye hata huwezi elewa life yake.
Yes.
Na maybe penye mmehamia, hawezi taka muwe social na wanawake hivi venye watu wanakaga, maybe mtu na mwanamke, marafiki hapo, hataki huo uhusiano. Anataka yani kama ni kukaa, ukae wewe life yako peke yako, kwa nyumba yeye akuletee chakula hivyo, hataki yani muwe na uhusiano na watu. Yaani amekuwa ni mtu mwenye sijawahi muelewa.
Aha.
Japo ukisikia fununu na watu huku unasikia mara huu ako na uhusiano na mtu fulani, ako na uhusiano na mtu fulani, ukimuuliza yeye anasema hapana, hufai kunijudge kabla hujanishika.
Aha.
Inafika mahali mimi mwenyewe natulia.
Kwa hivyo alitaka evidence ndio ujue kweli kabisa labda alikuwa katika hiyo hali.
Yeah. Ndio, yes. Yeah.
Alikuwa anafanya kazi gani akiwa Nairobi?
Alikuwa plumber.
Okay.
Yeah.
Aha. Kwa hivyo tunataka kujua kuhusu mama yako. How old is your mother?
She is 49 now.
49.
Yeah.
Okay. Ni mama ambaye alikuwa anakuja kukutembelea mara kwa mara ama ilikuwaje?
Tangu tuje hapa Nairobi, amekuwa akija kunitembelea kila wakati. Yaani anasema mimi nakuja kuona wajukuu, nakuja kuwatembelea, nakuja kuona mtoto wangu venye yuko, wewe ndiye mtoto wangu peke yake. Sasa hata akija mimi mwenyewe namkaribisha tu kama mzazi. Na nilikuwa naona pengine ni mapenzi ya mzazi na mtoto.
Yes. Aha.
Anakuja ananitembelea kila wakati, hawezi maliza. Sasa palifika mahali hata kama ni hiyo kutembea, hamalizi hata miezi 2. Kama huu mwezi amekuja, next month lazima atakuja.
Okay.
Yeah.
Aha.
Sasa kutembea ilikuwa yani imekuwa ni kama yeah.
Ilikuwa kawaida. Na every time alikuwa anakuja, ulikuwa unasema ni mlevi initially. Alikuwa bado na hizo tabia?
Akija huku.
Yes.
Yes, alikuwa akija wakati amekuja, hawezi enda nyumbani the very day ama kesho yake. Alikuwa anakuja anamaliza siku 2, siku 3 ndio anaenda.
All that, wakati huo alikuwa anaenda kukunywa, anakuja nyumbani amelewa ama ilikuwaje?
Wakati amekuja, maybe anaweza toka aende akunywe kidogo, alafu arudi. Ama saa zingine anatoka, wanaenda wanakunywa na huyo bwana. Bwana pengine wanafika, yes, wanafika kwa gate, mama anaingia, alafu sasa pengine bwana ndiye anaingia.
Bwana yako sasa.
Ama bwana anaingia, alafu sasa ndio mama sasa anaingia.
Ulikuwa unasikia vipi bwana yako anaenda kukunywa pombe na your mother?
Ilikuwa inaniuma sana sana. Sana.
Alikuwa anarudi kama amelewa?
Kabisa.
Wow.
Ilikuwa inaniuma sana mpaka nashindwa nitafanya nini.
Wewe mwenyewe ukunywi, wewe ni Mkristo.
Mimi sikunywi, mimi ni Mkristo, na ukijaribu hata pengine maybe hata usiwaulize wakati wakiwa walevi. Kesho yake waulize sasa ni nini mnafanya. Hata unauliza huyo bwana, mbona unafanya hivi na mama? We mama ndiye anafaa kukuadvise. Na mbona unafika mahali pengine hata kama ni wewe unaenda kumnunulia pombe? Kwa sababu akitoka huko kwenye anatoka, anasema hana pesa. Wewe ndio unamnunulia. Mbona ifike hapo?
Aha.
Anakwambia hapana. Mother-in-law wangu lazima ni
Ni mtunze vizuri.
yes.
Kuna incidents ambayo labda the two of them wamekuwa against you, wakasema labda ni pesa walikuachia, hujawapikia, vitu kama hivyo.
Kuna wakati fulani amekuja last year. Akaja, akafika, nikamtayarishia chai, akasema ilikuwa ni masaa ya saa 9, akatoka, akaenda kidogo. Kurudi, bwana yangu naye nikamwambia mama amekuja, akaniambia tumekutana na yeye. Bwana aliniachia pesa kidogo, akatoka akaenda. Kutoka kwenda, kurudi walirudi masaa ya saa 4.
Usiku.
Yes, na nusu. Walivyofika wakapata nimepika ugali na mboga, wakaingia na walikuwa walevi. Sasa mimi walivyoingia hata mimi sikuongea nao, nikawapashia maji moto, nikawanawisha mikono. Nilivyompakulia mama alisema hapana, Mimi siwezi kula hizi.
Siwezi kula mboga.
Yes.
Mm.
Kijana wangu amekuachia pesa.
Wa?
Nataka uninunulie nyama.
Aha.
Nikamwambia hapana, sikuachiwa pesa.
Mm.
Yule bwana sasa aka-insist kabisa.
Mm.
Umeachiwa, nimekuachia pesa hapa, nunulia mamako nyama.
Mm.
Unaona? Sasa unaona yeye anakuwa against mimi.
Mm.
Sasa ndio kuonyesha mama mimi ndio mbaya, yeye ndio mzuri.
Akakugeuka. They ganged up. Aha.
Namwambia siongee ukweli, ananiambia hapana.
Mm.
Zile pesa nimekuachia toka ukanunue nyama. Namwambia sikatai, hiyo pesa umeniachia nimetumia hivi na hivi na hivi na ikaisha na hata haikutosha. Na tena hata kama pengine kungekuwa na pesa, saa hii si saa ya kwenda kununua kwa sababu mimi hata sikujua mumeenda wapi.
Mm-hmm.
Na kama ulijua mama amekuja ungeacha hata kama ni pesa uniambie andalia mamako kitu fulani, but zile pesa uliacha, hizo pesa ni kidogo.
Yes. Okay.
Yes.
Tutarudi baada ya muda usio mrefu, and when we come back we'll be getting to understand this Sunday afternoon, wakati ambapo Hannah ametoka kanisani, ni jambo gani alipata nyumbani and what this did to her life as a person. When we come back in a short while, right here on TUKUZA.
Mara ni kadhaa nilisikiza uongo wa adui, hanitakii mema huyo. Oh. Nimefunga masikio yangu kwa uongo. Oh. Ni ukweli natafuta. Mara ni kadhaa adui ananiandama. Ombi langu Baba ni unilinde, nilinde, nilinde, nilinde kutokana na maovu. Nilinde, nilinde, nilinde kutokana na mtego. Oh, unilinde Baba. Baba, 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 una nguvu kumshinda yule mwovu. Mimi mwana wako naomba unifunike uvulini mwa mabawa yako, unifiche, unifiche. Mara ni kadhaa adui ananiandama. Ombi langu Baba ni Baba nilinde, nilinde kutokana na mtego. Nilinde, nilinde, nilinde kutokana na maovu. Nilinde, nilinde, nilinde kutokana na mtego. Nilinde Baba, nilinde Baba. Nilinde, nilinde, nilinde kutokana na maovu. Nilinde, nilinde, nilinde kutokana na mtego. Nilinde, nilinde, nilinde kutokana na mtego. Mara ni kadhaa nilisikiza uongo wa adui, hanitakii mema huyo. Oh. Nime
Na kama wakati anasema, wakati wa shida, wakati wa majonzi uliniokoa, na sasa ninafurahi ndani ya moyo wangu. Fidela Tondola actually is Daddy Owen's brother. This is an amazing family. There are four boys. Number one, They all sing. Number one guy is called Rafton. Eh? He's called Rafton, aka Uncle Mulonzero. Iggy Iggy. The second guy is called Adiowen, aka Papa Fololo, aka Lekhamopal Jemukulumba. And the third guy is called Fidel Atondla, the guy who has just done this song.
Done this song Wakati.
Then there's another guy called Sledge. He's also a singer. He does a bit of raga, a bit of raga. Kitu kama hiyo.
And he's a rapper.
He's a rapper as well.
He's actually a rapper himself. Yeah, him become the other one.
Yes.
And he's pretty good at rapping.
What he is.
There's a song he's done with Mbuvi. Nice one.
Wametoka place moja huko Western inaitwa Stand Mwogo.
Stage?
Stage Mwogo. Somewhere in Western Kenya, Mumias huko.
Stage Mwogo. It's a joke, ama it's a literal name?
It's no, it's for real.
It's for real.
Yeah. God has blessed them, eh?
Hi, Mumias.
Karibu tena on TUKUZA Inspire Refresh Connect. We are speaking to Hannah, an amazing story.
Yeah.
And our topic today is forgiving, forgetting. I don't know if you've had a nasty situation and have you been able to forgive even in that kind of a situation. Matthew chapter 6, verse 14 and 15. That's our theme verse today. Let me just paraphrase it and in Swahili, ikiwa utasamehe wengine, basi Baba aliye mbinguni atakusamehe, na ikiwa hautawasamehe, basi Baba aliye juu mbinguni hatakusamehe. Kwa hivyo it is conditional. It is important for us to forgive. And earlier we said when we forgive, we actually are helping ourselves because the bitterness goes. But if we don't forgive, we hurt ourselves, and in the process, we get to hurt others as well. Moja kwa moja tunarudi kwa Ana. Umetuambia hadithi yako, umetuambia ulivyokuwa mchanga, ukamaliza class 8, ukaenda Mombasa kutafuta kazi, ukapatana na huyu jamaa, mkawa mnaishi pamoja. Umekuja Nairobi sasa, mmepata mtoto wa kwanza ambaye sasa yuko miaka 3, lakini ulikuwa unashtuka sana, manake mamako akuja kutembelea, ni ulevi, hauelewi, wakati mwingine wanakugeuka, they gang up against you.
Yes. Yeah.
Sasa hii Jumapili wewe umeenda kanisani, tueleze nini ilitendeka?
Sasa nilitoka, lakini nikitoka kwa nyumba, bwana mwenyewe alikuwa haniongeleshi. Tuseme kama wiki 3 zilizokuwa zimepita, alikuwa yani hata mazungumzo hamna. Yani alikuwa akikuuliza kitu, akuuliza kama pengine anataka kitu, lakini kama hana kitu cha kukuuliza hakuongeleshi. Na mimi mwenyewe nikimuongelesha hana story. Mimi sasa ya Jumapili nikatoka, nikaona siwezi shinda kwa nyumba, nikatoka na watoto wangu, nikaenda kanisani.
Unaenda kanisa KAG.
Yeah.
Okay.
Kufika kanisani, ibada ikaanza tu kama kawaida, lakini kabla ibada haijaisha, yule mtoto mkubwa akaanza kusumbua. Kaanza kusumbua, mara anataka maji ya kunywa, mara anataka kwenda kujisaidia. Akaanza kusumbua, nikawa ni kutoka na kurudi, kutoka na kurudi. Nikaona sasa amezidi. Nikaona sasa siwezi vumilia kwa sababu hata hakuna kitu nashika. Ikabidi sasa nikaamua ni kurudi nyumbani.
Yes.
Nikawabeba, nikachukua virago vyangu sasa nikaelekea nyumbani. Kufika nyumbani, nilipata mlango umeregeshwa lakini haujafungwa.
Aha.
Umeregeshwa hata pazia imeingizwa kwa ndani.
Yes.
Mimi nikasukuma mlango, nikaingia. Kuingia tu na mimi huo mlango venye nilisukuma tu hivi, nikaingia na mlango nikauregesha venye ulikuwa. Nilikuwa nafikiria sasa pengine bwanangu kwa sababu ni siku yake ya off, pengine ako humo ndani anapumzika. Nilivyoingia kuweka handbag tu chini, nyumba yetu ilikuwa ni room 2.
Yes.
Kuweka tu handbag chini nikasikia kama kuna watu wanaongea huko ndani.
Aha.
Dakika kidogo ndio huyu sasa mzee akatoka sasa huko ndani. Nikasikia kama mtu ameshuka kwa haraka kwa kitanda kwa haraka.
Aha.
Akashuka, akaja kwa hii room ya kwanza, akanivuruta nguo pamoja na mtoto, nilikuwa nimebeba mtoto mdogo kwa mgongo.
Alikuwaje akitoka ndani?
Alikuwa uchi wa mnyama.
Wow.
Akanishika, akanivuruta na akaregesha huu mlango, akaregesha na akafunga na kamsumari kwa ndani.
Akakuingiza kwa bedroom.
Yes.
Ehe.
Mlango wa kuingia na wa hii bedroom ulikuwa tu zinakaribiana.
Yes. Wewe na mtoto.
Sasa ilikuwa ni mimi na mtoto. Na haka kingine nako nilikuwa nimekaambia simama hapa nikutoe nguo kwa sababu kalikuwa kamechafua manguo. Sasa ni kunishika na kuniingiza hivi na kufunga mlango na kurudi ndani. Mimi sasa nikawa nimeingia room ya ndani. Kuingia room ya ndani yenye niliona, nilipata sasa mama yuko huko.
Mama yako.
Yes. Ako uchi.
Na walikuwa wanashiriki mapenzi huko ndani.
Wow.
Nilishindwa na la kufanya. Nikasimama hapo, nikashindwa na la kufanya.
Ulimuuliza mamako lolote?
Nilimuuliza kabla sijakaa chini, nikamuuliza mama, ni nini? Kwani kumekuaje? Imefika hapo? Akaniambia imefika hapo kwa sababu kijana wangu hadeserve kukaa na mtu kama wewe. Na wakaendelea. Mimi nilishindwa na la kufanya. Huyu mtoto wangu mdogo alivyo, huyu msichana mkubwa sasa, huyu mtoto wa miaka 3 alivyowaona, aliwaona na akarudi akanishika kwa sababu ya uoga.
Kwa hivyo mtoto aliona na wakaendelea.
Nilishindwa kila kitu kabisa. Nilishindwa na la kufanya.
Oh.
Ikabidi tu nikakaa tu hapo chini.
Pole.
Nilishindwa hata na kutembea. Ikawa tu nimekaa tu hapo penye nilikuwa tu. Nilikaa tu kama napiga magoti, nikakaa tu kwa floor. Ikawa sasa ni kuangalia tu, sijui nifanye nini. Nikakaa hapo, wakamaliza mambo yao, wakaamka kila mtu mmoja mmoja mmoja. Wakavaa nguo, wakatoka. Na yeye mtoto wangu mkubwa naye alikuwa ashatoka kidogo nje. Mama ndiye alitangulia kutoka, akanipita tu hapo penye nilikuwa nimekaa. Akafika hapo nje, akaita huyu mtoto mdogo, sijui alimpatia shilingi 5. Na huyu mzee naye akatoka akavaa na akashika njia tena, wakafuatana wakatoka wakaenda. Mtoto nilikuwa
Wakakuacha kwa nyumba peke yako.
kabisa nikiwa nimelemewa kabisa, niliisha nguvu kabisa kama mtu mgonjwa. Hata kuvuruta kitu tu hivi ilikuwa shida. Mtoto nilikuwa nimembeba kwa mgongo, nikasikia ni kama mzigo tena niko nao tena. Ikabidi nikafungua mtoto, vile nilikuwa tu nimekaa chini, nikamfungua, nikamkalisha tu chini. Naye akaanza, kuna chupa chupa aliona hapo zilikuwa zimeanguka hapo chini. Akatambaa, akaenda akaanza kucheza cheza na hizo chupa. Mimi roho yangu ikawa imefika mwisho kabisa. Nikawa natafuta kitu chenye naweza kujitia nacho, yani kujitoa nacho uhai. Nikaona kitu chenye kilikuwa karibu tu, ilikuwa ni leso. Leso ya huyu mtoto yenye nilikuwa nimebeba nayo. Bahati nzuri huyu mtoto vile nilimweka chini, akitambaa hivyo alitambaa na hiyo leso. Akawa ameivuruta imeenda mbali kidogo. Mimi hata kujaribu kulala tu hivi na tumbo, nifikie hiyo leso angalau nivute, nijifunge tu niondoke. Nikawa nimeshindwa kabisa. Ndio nililala na tumbo, lakini hata kujaribu kujivuta tu hivi nifikishe mkono penye leso ilikuwa, nikashindwa kabisa.
Ngumu.
Mwili wangu ulikuwa umestuck up kabisa. Nilishindwa na la kufanya. Ikabidi sasa nikae, roho yangu ikawa inaenda mbio, nashindwa nifanye nini. Ndio nikaita huyo mtoto huyo mkubwa alikuwa anacheza cheza hapo nje, nikamwambia nenda kwa mama jirani hapo uniitie. Ndio akaenda akaniitia, huyo mama akaja, nikamuelezea. Akaniambia tu wewe tulia tu hapa, nafika kwa duka narudi. Ndio akaenda kwa duka, kutoka kwa duka ndio akakuja akanipitia akaniambia toka hapa, twende tukapumzike kwangu. Tukatoka tukaenda tukashinda naye hapo kwake. Hata akajaribu kupika chakula, hata mimi sikuweza kula, hao watoto ndio walikula. Tukakaa naye huyo mama mpaka saa 4 ya usiku. Ndio nikamwambia sasa wacha nirudi kwa nyumba, niende nikalale, japo siwezi lala hapo kwa hiyo kitanda, nitalala hii rumu nyingine. Tukaja naye tena mpaka kwa nyumba, ni mama ambaye ni mjamzito kwa wakati huu. Tukakaa naye mpaka saa 6 tena, akijaribu kunipatia ya kunisaidia.
Kukusaidia. Counseling.
Yeah.
Yes.
Nililala hapa kwa hii rumu nyingine na watoto mpaka asubuhi sasa Monday. Nikashinda Monday vizuri, tulishinda tu hapo vizuri, sikuwaona. Tuesday sikuwaona. Wednesday rafiki yangu akanipigia simu akaniambia kuna mahali kuna kibarua. Nikawabeba, nikawekea nguo moja moja kwa handbag. Nikasema sitawaacha hapo, tukaenda. Nikaenda nikafanya kibarua changu mpaka saa 7. Sikurudi, nikamwambia wacha tu nitulie tu hapa. Kwa sababu mimi niko na stress. Japo sikumuelezea kwa nilimwambia tu tumekosana tu na mzee. Nikashinda mpaka saa 12.
Yes.
Kwa sababu hata nyumbani nikirudi hakuna mtu. Lakini nilivyorudi nilipata sasa gate ilikuwa imefunguliwa kabisa ya penye tunakaa.
Aha.
Hata imeangushwa kwa sababu ilikuwa si strong. Nilivyofika kwa nyumba nikapata tena mlango tena umeregeshwa. Na hakuna kufuli, nilikuwa nimeacha kama nimefunga na kufuli. Nilivyouliza, nilivyoingia sasa nikapata ndani ya nyumba hamna chochote. Kila kitu kimeenda. Kila kitu haswa, hata nguo za watoto zote Walibaki tu na zile ambazo nilikuwa nimewabebea tukienda.
Wow. Kwa hivyo unasema bwana yako alikuja baadaye
Sasa alirudi hiyo Wednesday na sikumuona, alirudi kama siko.
na akachukua kila kitu.
Yes, kwa sababu hata nikiuliza majirani, mtu jirani mwenye alikuwa aliniambia alikuja peke yake na akachukua kila, alikuja na gari akafungua, nafikiri alikuwa amebeba funguo yake, akafungua na akatoa kila kitu na akaenda nazo, na hakuna hata mwenye alijua kwenye alienda.
Umewahi kuwasiliana naye since then?
Nilijaribu kumpigia simu mpaka wakati huu ni mteja.
Na mama yako?
Pia.
Haujawahi wapata?
Sijawahi wapata kabisa.
kwenye simu
Hata nilipiga simu hapo karibu na nyumbani, nasikia hawajaionekana. Hata mama hajairudi tangu wakati huo.
Wow.
Hata sasa shida ni kwamba kwa kina huyo bwana sikuwahi fika.
Ah, kwa hivyo hujui kwao.
Sijui kwao. Ni ile tu mnashikana na mtu na mnakaa, mtu anakuambia, ukimuuliza mama anakwenda nyumbani anakuambia wakati ukifika nitakupeleka. Sasa naona wakati haukuwa umefika. Kwa sababu ilifika ni hivyo, sijui kwao hata saa hii, sijui hata ifike ati pengine kumetendeka kitu chochote, sijui naweza enda kuenda kumtafuta wapi.
Hujui.
Kwa sababu tulikuwa tu ni kutoka Mombasa, kutoka Mombasa mpaka hapa sasa.
Eh. Sijui utaambiaje wasichana ambao wanajiingiza tu katika come we stay na hawajui kwa kina bwana.
Sikuwahi fika kwao. Mimi naweza kuwapatia ushauri kwamba wawe waangalifu sana. Kwa sababu yenye nimepitia ni mengi, na pengine roho yangu ni nzuri, pengine naweza vumilia.
Ni mengi.
Kuna wengi ambao hawawezi vumilia yenye nimepitia
Hawawezi. True. Wangekuwa walishajua
kabisa. Ama mtu amejiingiza kwa vitendo ambavyo havifai. Mimi naweza kuambia tu wawe waangalifu. Na yes, na kitambo hata mtu ufike hata kupata mtoto na mtu, jaribu kumchunguza kwa undani.
Wajue mahala mtu anatoka. Yes. Aha. Leo tunaongea kuhusu msamaha.
Yes.
Na sijui kama moyo wako umesamehe mama yako na your husband, your former husband.
Vile walitoka, roho yangu ilikuwa imeamua sitaiwasamehe. Lakini nikakaa, nikafikiria na nikaona mimi kama Mkristo na kulingana na venye naenda kanisa, unaambiwa usamehe ndio nawe usamehewe.
Yes.
Na nikaona the more naendelea kuweka hiyo burden kwa roho yangu, hakuna siku nitaendelea. Na niko na watoto ambao wananiangalia.
Wow.
Na hata wakati nilituma hata SMS kwa kina Alex, wasikilizaji walijaribu kuniambia niangalie watoto wangu.
True.
Watoto wangu sasa ndio familia yangu na ndio kile ambacho nimebaki nacho. Na nikaona ni kweli. Na nikawa na wakati wa kuomba Mungu na nikaambia Mungu nisaidie tu. Nijaribu kusahau hao watu na niwasamehe. Na kusema ukweli nimewasamehea.
Ndani ya moyo wako.
Kabisa. Nimewasamehea.
Wow.
Hata niliambia Mungu wasamehe tu duniani hata mbinguni. Niliwasamehea na roho moja. Yes.
Wow. Kwa hivyo sasa hiyo unajaribu ku reestablish maisha yako tena.
Yes.
Na we just want to thank all the Radio Maisha supporters, listeners ambao wame come through, wamekuja wamekusaidia kwa njia moja au njia nyingine.
Yes. Yes.
Na ombi letu ni kwamba maisha yako itarudi tena vizuri, utapata nyumba nyingine, utapata kazi. And if you're there and you're feeling Hannah today, na unasema, me, I want to stand with her. I want to help her, even if it's to get a job, whichever kind of a job.
Yes.
Natumai unatazama, unatarajia pia kuwa na kazi, kujiendeleza, kusomesha watoto.
Yes.
If you're there and you want to come through for her, sijui kama uko na contact yoyote.
Contact niko nayo.
Kuna namba ambayo tulikupatia na it's si yako, it's not your personal number.
Yeah.
Unaweza tuambia tu.
Hiyo namba.
Yes.
Hiyo namba ni 0707 070 0707 052 799.
Yes. Rudia tena.
0707 052 799.
Okay, that's the number. If you want to help her in any way, hata kama you're a counselor out there and you just want to help her beyond this, kwa sababu mtoto wako aliona mambo mengi na anahitaji kusaidika.
Yes.
Anahitaji kusaidika kabisa. So thank you, asante sana Hannah kwa kukuja hapa na kukuwa na boldness ya kushiriki na kuambia watu vizuri kusamehe.
Yes.
Maanake usiposamehe utaendelea kuishi na uchungu na ni wewe utaumia, watu wengine wataendelea na maisha yao.
Yes.
And we thank God, tunaamini atakuponya kabisa na mambo yako yatakuwa sawa tena.
Yeah.
Yes. Haya, baraka tele. Sijui kama una neno la mwisho la kusema.
Mi ni kuwashukuru sana
Yes, karibisha tu microphone.
Mimi ni kuwashukuru tu sana wale wote ambao walinisaidia na kuambia Mungu awabariki. Sina la kuwalipa, lakini Mungu aliyejua atawabariki.
Amen.
Yes.
God bless you. We'll be coming back later on, winding up TUKUZA this beautiful morning, but we just want to remind you, forgiving and forgetting it is for your own benefit. And when we do that, then God also forgives our sins. God bless you.
'Cause we all make mistakes sometimes.